Wakulima kwenye umaskini kuliko kuzunguka nao pale kila siku tunawaambia lima lima, mwisho wa siku uone mabadiliko kwake. Nimetoa mfano tu. Basi kila halmashauri natamani ije na mpango mkakati wa mazao au zao la kipaumbele, maana haiwezekani nahamasisha tu mazao kila zao kila zao, mwisho wa siku tunawachanganya nani? Wakulima. Tunapowashauri wakulima, tuwashauri wakulima masuala ambayo yanaleta tija katika kilimo, lakini yanawaondolea nini? Umaskini, kwa sababu ndio maisha yao ya kila siku. Natamani kuona nikienda Mbarali waniambie kipaumbele cha Mbarali ni zao hili. Nikienda Chunya waniambie kipaumbele cha Chunya ni zao hili. Lakini kwa nini tunasema kipaumbele? Tunataka halmashauri ziwekeze kwenye hayo mazao, kwa sababu kwa hali iliyopo unakuta wale maafisa mapato wamejipanga barabarani kushughulika na wakulima kutoza nini? Ushuru. Sasa mimi nataka tuone mikakati ya kila halmashauri inavyoanza na mkulima toka mwanzo, kwa maana akiwa shambani analima, anapalilia, anavuna, anaongeza thamani, anauza sokoni. Alafu ndipo hapo yule afisa mapato akachukua nini kilicho cha kwake, badala ya kuuvizia wakulima wafanye kazi wenyewe, alafu mwisho wa siku sisi tunaenda kufanya nini? Kuchukua ushuru. Si sahihi. Na hiyo sio kazi ya serikali na sio kazi ya wataalamu. Kazi ya wataalamu ni ya kufanya kazi na wakulima wetu. Mimi natamani kuona kwamba jambo la kwanza tunalojishughulisha kama wataalamu ni swala zima la kuhakikisha kwamba wakulima wanapata zana bora za kuwawezesha kulima kilimo cha kisasa. Sasa mpaka leo tunao wakulima wanalima kwa jembe la mkono, lakini wataalamu tuko hapa. Hivi kweli mkulima wa jembe la mkono anaweza kuondoa umaskini mpaka leo sasa hivi? Mbona wenzetu wako mbali?
Na hapa Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kufanya reflection ya msimu uliopita, ups and down, na namna ambavyo tunaweza tukajipanga katika kipindi hiki ambacho tunakiendea ili kuondoa zile changamoto ambazo tumekuwa zikitukabili kwenye sekta hii ya kilimo. Na pengine kwa sababu tuko wataalamu hapa, hili nadhani tutajadiliana pamoja, na kwa sababu pia na kesho tuna kikao kingine, tutaanza kuona namna gani tunajipanga kwa ajili ya kutimiza ile azma ya kwako au maono ambayo unayo. Lakini jambo la pili ambalo hata jana umenikumbusha ni swala la namna gani sekta ya kilimo itachangia kuabsorb tatizo la ajira kwa vijana wetu, kwa sababu ndio sekta ambayo tunaiona kwamba iko open kuyapokea yote haya.
Umeongelea habari ya pembejeo ambayo kwa mfano kwenye upande wa mbolea na mbegu. Kwa mfano kwenye mbegu, ili tupate tija lazima mkulima atumie mbegu bora na aweze kutumia mbolea ambayo itamsaidia ili aweze kama virutubisho ili aweze kufikia lengo alilokusudiwa. Kwa sababu kuna mbegu ambazo zina tani fulani, kama mkulima asipotumia virutubisho kama mbolea ambayo itahitajika katika ule mmea, hawezi kufikia kwenye ile lengo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama Ajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.